Kweli kama anayesaga mawe unamchaji hela, lakini anayesaga mahindi humchaji hela, maana yake kuna double standard.
BMG pamoja daima.
Ujio wangu huu usingekamilika kama nisingepata mwaliko muhimu sana kutoka kwa Mheshimiwa mbunge Tumaini Magesa. Tumaini Magesa, wale ambao hawafahamu, mimi nimemfahamu nikiwa mdogo sana, yeye akiwa mtu mzima. Niliwahi kuambia mahali fulani, katika mtu ambaye nilikuwa ninayaadmire, wazungu wanasema, yani nayatamani maisha yake, ni Tumaini Magesa. Wakati kwa wadogo tulikuwa tunamuita Kaka Tuma. Alikuwa kijana kama alivyo sasa hivi. Ukimwona ana umri mkubwa kuliko mimi, lakini mimi nazeeka kuliko yeye. Ataleishie tukitaka haraka msemos. Ni mbunge ambaye toka ameingia bungeni kwa kweli amefanya kazi kubwa sana ya kufuatilia maslahi ya watu wa Busanda. Na mambo mengi ya watu wanaofanya mazuri huwa hayasemwi akiwa hai. Watu wanasubiri umefariki kwenye jeneza pale ndio wanaanza kukupamba. Mimi nasema akiwepo na ninyi mliomchagua, niwaambieni watu wa Busanda, Mungu awalipe wema kwa kutuletea jembe hili. Mmechagua mbunge anayejua kusikiliza, mbunge ambaye sio mwepesi wa kusema, muda mwingi anasikiliza, anachuja mambo ya kweli anayaweka kwenye kundi la ukweli, ya uongo anaachana nayo kimjini mjini. Tumaini ni mtu anayefuatilia vitu vyake. Mimi wakati anakuwa mbunge nilikuwa waziri, mpaka rais alivyoapishwa ndio waziri wangu ukaisha. Kabla uwaziri haujaisha kipindi kile, muda mwingi alikuwa anakuja kwangu ananiambia, mdogo wangu, kuna mambo lazima tuyamalize. Na akaniambia kabla hujaenda mahali pengine kokote, naomba tuanzie Busanda kwa sababu huko kuna machangamoto mengi. Sikuja hapa kwa mwaliko wa mtu mwingine yoyote, nimekuja kwa mwaliko wa baba huyu, mtu mwema, mtu msikivu. Na mimi ninajua akiuwasha moto bungeni hapata kalika, bora tumalizane naye matatizo yake huku bungeni tukazungumze mambo mengine. Mimi niwaombe muungeni mkono mbunge wenu, kama kuna jambo mwambieni, atayaleta, tutayashughulikia. Na Tumaini ni mbunge ambaye huishi kumwambia akanyamaza. Nimekaa naye kwenye gari jana siku nzima, yuko bize na simu za watu. Wengine wanamwambia mwaka mpya umefika, unatuachaje? Nikawa namwambia kwani huu mwaka mpya umeuleta wewe? Anapokea kila aina ya simu za watu, anawasikiliza. Jamani, kazi ya ubunge ngumu, nimeifanya miaka 5 iliyopita. Nimewaona hapa kuna watu wa Bukombe wako hapa, wanajua ubunge sio ni rahisi kusema ukiwa nje, ukiingia ndani mziki wake acha. Yaani kila changamoto wewe huyu baba anafanya, na namuombea kwa Mungu, Mungu ampe afya njema na nguvu yake. Nguvu ya Tumaini ni nyie watu wa Busanda, muombeeni, muungeni mkono. Ni kweli huwezi kupendwa na wote, wewe sio pesa. Wako wengine hata ukizungumza amina watasema anatutukana, kwa sababu ndani ya mioyo yao wana chuki, na ni kawaida kuchukiwa, maana inakukamilisha kuwa binadamu. Katika watu 100, watu 15 watakupenda tu, uwafanyie jema usiwafanyie jema, watakupenda tu. Katika watu 100, watu 15 watakuchukia tu. Hata ungembeba mgongoni mpaka ukamfikisha, anasema naenda Geita, ukambeba mpaka Nyankumbu, umembeba unaye, ukafika mpaka round about, ukamwambia ndugu yangu, sasa nimekufikisha Geita, shuka. Atamaliza sema ndio wabecha wanicha nilikongo lyako lilinunga. Alafu wanabaki watu 70, wao kazi yao ni wazee wa kusikilizia upepo. Wanaokuchukia wakisema sana, 70 wanahamia kule. Wanaokupenda wakisema sana, 70 wanahamia kule. Mimi niwaombe watu wa Busanda, wale 30 mnaompenda Magesa, ongezeni sauti na sauti ya upendo kwake, ili wale 70 wahamie kwake. Na wewe ndugu yangu Magesa, kaka yangu, sikufundishi ila nilikutangulia bungeni, usivunjike moyo. Usivunjike moyo. Kuna wakati utafanya kazi unawaza hata mkate nyumbani haupo, ila umeshughulika, lakini kutatokea mtu mmoja atakwambia mwana yo munge nuru mungi nuru kanga luru twachuki chegeta. Usivunjike moyo. Yesu aliwafufua wafu wao.
Wamekaa kaburini, akawanyanyua akawaleta juu ya kaburi, wakatembea. Anasema Lazaro tembea, wakatembea. Lakini walimuamba msalabani na mate wakamtemea. Huyo ndio binadamu. Mtu mmoja akasema ndio maana wakati mwingine hata Mungu yuko na sisi, lakini wakati mwingine anajua sisi ni changamoto wanadamu. Kumridhisha mwanadamu kazi ataka moyo, lakini inahitaji nguvu ya Mungu. Mungu akupe nguvu ya kuvumilia, uwavumilie. Shida wachache wasioridhika wanapenda kusema sana, lakini mimi nakwambieni, mimi ni mbunge huyu, ninaenda mwaka wa 6, ninajifunza sana kwa mwamba huyu. Huyu ni mbunge. Na hapa amejipigia debe akasema haya tuyaseme mpaka wakati utakapofika. Mimi nakwambia anza kusema sasa hivi. Ukifanya jema sema, kwa sababu wanasahau. Ukifanya jema sema. Na wakati mwingine Tumaini, usione aibu kusema mimi nimeleta mawaziri 12 kwa ajili ya changamoto, na walivyokuja changamoto 1, 2, 3 ikatatuliwa. Hiyo ndiyo kazi ambayo utaifanya kwa miaka yote. Na mimi kama mdogo wako nitakuunga mkono kabisa kwenye sekta ninayosimamia kabisa. Hapa inatokea changamoto ambayo tutashughulika nayo. Ninajua unayo mengi, yako mambo mengine yanahitaji kurekebisha sheria, yako mambo mengine yanahitaji muda tu na uelewa wa pamoja. Hata haya ya tozo mlioyazungumza lazima yaishe. Kweli kama anayesaga mawe unamchaji hela, lakini anayesaga mahindi humchaji hela, maana yake kuna double standard. Hata mwenye randa na yeye umchaji, kwa sababu wote hao wanafanya kazi ya kibiashara. Huyu analipa ushuru kwenye mawe yake, analipa ushuru kwenye dhahabu yake, analipa ushuru kwenye karasha lake. Huyu lazima na yeye uwe na tozo ya viwanda. Ukiwa na tozo ya viwanda, wote wanaingia kwenye kundi moja la watu wenye viwanda. Na lazima tozo zinazotozwa ziwe kwenye sheria. Mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, zipitishwe na baraza la madiwani, zipelekwe bungeni. Maana aliyepewa mamlaka ya kutengeneza sheria nchini mtu mmoja, anaitwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako Magesa ni mjumbe. Lile ndio linapitisha sheria zote ndogo, zinapitishwa, zinaangaliwa ili zifanane nchi nzima. Watoze tozo zilizoko kwenye halmashauri ambazo ni muhimu zitolewe. Na nimekuja hapa sikuja kufuta ushuru. Ninasema tuwe na utaratibu mzuri wa kutoza hizo ushuru tunazotoza. Tunataka wachimbaji wabadilike. Hapa nimeangalia hapa tu niliyosoma nao darasa la kwanza mpaka la saba, nimeona watatu wako hapa, miaka yote wanachimba. Mzee amesema hapa kwamba kuna maeneo mengine watu wanazeekea pale, lakini mzee amesahau kuna mahali watu wamehama. Hata pale kwa Gadika pale chini, mimi nikiwa mdogo tunasoma darasa la 3, twatoroka genyero yetu kusimba kwenda, ukirudi nyumbani na mtu wa baba anakuchapa ulikuwa kwenye majimbo. Kuna watu pale sasa hivi hakuna tena. Lakini ni kweli lazima tuwafanyie utafiti. Tumeshaanza katika nchi nzima, hatuwezi kufanya utafiti siku moja, maana katika eneo ghali kwenye uchimbaji madini ni eneo la utafiti. Unazika hela, huna uhakika utazipata, mwisho wa siku unaondoka hewa. Tunaenda kuyafanyia kazi. Nimekuja kwenu leo kwa mwaliko wa mbunge wenu kuambia serikali itawaunga mkono, na nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachimbaji wa Nyarugusu sana. Nasema nawapongeza kwa sababu ninyi mmeitikia utaratibu wa serikali. Mialo yenu imesajiliwa. Nilipita tarehe 24 kwenye soko saa 12 jioni, nikawakuta watu wamejipanga, wana vidhahabu hivyo vipointi 3, vipointi 2, wanauza dhahabu, wana vivocha kutoka kwenye mwalo. Hawa hawataki kutorosha. Ukiwakuta watu wa namna hiyo, ongea nao kama waziri kwa tabasamu, maana ni watu wanaokusaidia kazi yako. Ninyi watu wa Nyarugusu, watu wema, watu wema kabisa. Tuacheni tushughulike na wachache wasiopenda kufuata utaratibu. Hao hatutaongea nao kirafiki, tutaongea nao kwa sura ya kila aina, ya kununa na ya kulia pia wakihitaji. Tunachotaka madini haya yabaki na manufaa yabaki kwetu. Wa kutusaidia hiyo sio mtu mwingine, ni nyie wachimbaji. Nyie ndio mnajua nani amepata dhahabu. Ndio maana tukasema mialo yote isajiliwe, kwa sababu katika uchochoro unaotorosha dhahabu ni dhahabu ya mercury. Uongo kweli?
BMG PamojaDaima.